بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na amalu al-yawmi wal-layla, adhkar an-nawm, na tumebakisha dhikr mbili katika adhkar alizoziorodhesha katika sehemu hii, kisha biidhnillah taala tuanze kuzungumzia adhkar za kuamka baada ya kulala. قال حفظه الله تعالى: إن من الدعوات العظيمة التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يحث من أوى إلى فراشه على المحافظة عليها والعناية بها. Katika dua adhimu sana ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kulala, na akahimiza umma wake pia hii dhikr au dua wawe wataiomba kabla ya kulala. Ma rawahu Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا أخذنا مضجعنا أن نقول. Abu Hurairah radhiyallahu anhu apokea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamrisha, bimaana ili jambo amelihimiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba wanapotaka kulala waseme maneno yanayofuata: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. Hii ndio dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza sana masahaba wawe wataiomba kabla ya kulala. Na insha Allah taala tutaieleza kwa maelezo ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah maana ya maneno haya aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa huwa du'aun adhim. Ukiangalia makini utakuta kuwa hii ni dua adhim jiddan, yahsunu bilmuslimi an yuhafidha alayhi kulla laylatin indama yawi ila firashi. Ni uzuri na yapendekezwa kwa Muislamu kudumu katika kila usiku wake anapotaka kulala kuileta hii dua. Na kama tulivyotaja, pengine mtu aweza kusema lakini hii dua ndefu, kuhifadhi itakuwa kazi. Si lazima uhifadhi, waweza kuchukua kitabu ambacho kimetajwa pale adhkar an-naum ukasoma kwa kuangalia kabla ya kulala, ukasoma zile adhkar kabla ya kulala kwa kuangalia. Lakini hizi adhkar na hizi adhiya alizozifundisha Mtume sallam zina faida kubwa sana katika maisha ya Muislamu, na hata pata tabu Muislamu ambaye ameshikamana na hizi adhkar ambazo Mtume sallam amezifundisha za asubuhi, za jioni, kabla ya kulala, anapoamka. Hakuacha Mtume sallam alayhi salatu wassalam katika sehemu yoyote ya Muislamu anaokuwa nayo hali yake yoyote, isipokuwa kuna adhkar ambazo Mtume sallam ametufundisha. Na ikiwa ni katika hali ya kawaida pia kuna adhkar mutlaqa, waweza kuleta tasbih, waweza kumswalia Mtume sallam. Almuhim, maisha yake Muislamu yote ajaribu kujaliza ndani yake kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala.
قال وهو مشتمل على توسلات عظيمة إلى الله تبارك وتعالى بربوبيته لكل شيء للسماوات السبع والأرضين السبع والعرش العظيم، وبإنزاله لكلامه العظيم ووحيه المبين، بأن يحيط الإنسان برعايته ويكلأه بعنايته ويحفظه من جميع الشرور. Asema hii dua ukiangalia ndani yake imekusanya tawassulat adhima. Tawassul ni namna ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio maana ya tawassul kuomba maiti eti yeye ndio awe mtu wakati baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii wasila hii Allah subhanahu wa ta'ala ameikataa, bali akawaambia wale wanaowaomba wasiokuwa yeye au wanaomuomba yeye kupitia wasiokuwa yeye katika maiti na wengineo, kwa hiki kitendo anachokifanya nini ni shirkun. Wanaposema haulai shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kwa usije ukadanganywa ukaambiwa kuwa yafaa kumuomba maiti au kuomba kupitia maiti. Kwa nini? Allah mwenyewe asema wabtaghu ilayhi alwasila. Kiarabu cha kutoka wapi alwasila? Maana yake ni umuombe maiti. Alwasila ni kuwa utafute njia ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, na njia hizi hatuwezi kuzijua sisi isipokuwa kupitia mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam ametufundisha namna ya kujikaribisha kwa Allah, na katika miongoni mwa njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala ni hizi tawassulat zilizoko katika adhkar na ad'iya alitufundisha Mtume sallam. Tizama hapa, wajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja utendaji kazi wake na ulezi wake juu ya kila kitu katika huu ulimwengu, mbingu saba, ardhi saba, arshi adhimu iliyo kubwa na tukufu, kadhalika kushukisha maneno yake matukufu na wahi ulio wazi. Haya yote haya wajikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah akuhifadhi, akufunike na hifadhi yake, akuhifadhi kutokamana na kila aina ya shari. Qala wa mushtamilun ala tawassulin ila Allah jalla wa ala ببعض أسمائه العظيمة الدالة على كماله وجلاله وعظمته وإحاطته بكل شيء، بأن يقضي عن الإنسان دينه ويغنيه من فقره. كذلك wajikaribisha ndani yake mna kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa baadhi ya majina ya Allah adhimu ambao ni dalili ya ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekizunguka kila kiumbe katika viumbe vyake, hakuna kinachotoka nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote wafanya kwa nini? Ili kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua pale mwisho, na dua aliyotufundisha Mtume sallam, iqdi anna ad-daina. Allah subhanahu wa ta'ala akukidhie madeni yako, apie madeni yako, na akupe njia ambazo zitakusaidishia wewe uweze kulipa madeni yako. Kadhalika akutosheleze kutokamana na ufakiri. Hii ni kwa ujumla yale yaliyomo katika hii dua. Kisha Sheikh Abdul Razzaq ataanza kupambanua sasa sehemu baada ya nyingine katika hii dua maana yake nini. Qala wa qawluhu Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim. Hii sehemu ya dua, ay maana yake wasema ya khaliqa hadhihi alkainat alazima, ya khaliqa hadhihi alkainat alazimati wa mubdi'aha wa mujidaha ba'da aladami, ewe muumba wa hivi viumbe vikubwa, na wewe ndiye uliyeviumba kutokamana na hakuna mfano wake kabla yake. Allah ndiye badi'u samawati wal ard. Hakuna mahali mbingu zilikuwepo na ardhi kisha zikakopiwa zikaletwa. Yeye subhanahu wa ta'ala ameziumba kutokamana kuwa hakuna mfano wake kabla yake.
Na aliyezifanya ziwepo baada ya kuwa zilikuwa hazipo. Qala waqad khassa hadhihi almakhluqat bidhikri li'idhamiha wa kibariha wa likathrati ma fiha min alayat albayinat والدلالات الباهرات على كمال خالقها وعظمة مبدعها. وإلا فإن جميع المخلوقات صغيرها وكبيرها دقيقها وجليلها فيها آية بينة على كمال الخالق سبحانه. Asema hapa amehusisha kutaja viumbe hivi, mbingu, ardhi na arsh, kwa sababu ya ukubwa wake, na kadhalika wingi wa ishara zilizowazi alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe hivi, mbingu na ardhi, vinavyoonyesha ukamilifu wa muumba na ukubwa wa yule aliyeziumba kutokana na hakuna mfano kabla yake. La si hivyo, viumbe vyote, viwe ni vidogo, viwe ni vikubwa, viwe ni viumbe ambavyo havionekani, viwe vionekana, vyote hivi ni ishara za wazi juu ya ukamilifu wa yule aliyeumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, lau kama utaangalia ukamilifu wa vile anavyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, ajabu ajabu sana. Alafu tuishi katika asri ya watu ambao wasema wameendelea, na kuna watu wakanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu muulize dalili yako nini? Sababu sijaona. Sasa uzuka wako ndo dalili. Sijasikia, sijaona, sija nini, sijafanya. Ukiwa we ni mjinga si dalili hiyo. Sijui mnifahamu. Kama wewe hujui ni wewe hujui. Hakuna dalili ya ujinga jamani. Sijui mnielewa nazungumza nini. Usiseme kwa kuwa mimi sijui basi hakuna. Sema mimi ni mjinga nielimishe. Usiseme kwa kuwa mimi sijui basi hili jambo hakuna. Hata katika dini sasa hivi mtu akaja akaambiwa hii ni katika sunna, kwa vile mimi sijui basi si sunna. Sasa wewe wadhihirisha ujinga wako. Ungesema kwa hii mimi sijui nielimisheni. Na hivi ndivyo walivyo wale wanaopinga uwepo wa Allah. Ni kuwa wasema sisi wajinga, kwa hivyo haiwezekani kuwepo. Uliza, utaelezewa. Ujinga si dalili. Mtu kutojua si dalili. Dalili ni kuwa utoe hoja. Subhanallah. Yani wewe watembea sasa hivi ukitoka waona mbingu, waona ardhi. Usiku waona nyota, waona mwezi, mchana waona jua. Ukipita hivi waona mito, waona bahari, waona viumbe vya ajabu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wataka kusema kuwa vyote hivi hakuna aliyeviumba. Wataka dalili gani wewe zaidi ya haya yote unaoyaona? Ndio yule bedui hajasoma, hajafanya yote. Wewe umejua vipi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo? Qala al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir. Kile kinyesi cha ngamia mimi kikiona barabarani najua hapo kumpita ngamia. Wal athar yadullu ala al-masir. Na ukiona nyayo wajua wazi hapa mpita nini. Ulimuona yule mtu akipita? Hukumuona. Lakini si waona nyayo hizi zaonyesha kuna nani? Kuna mtu hapa amepita. Kisha akaanza kusema sasa, hebu ziangalie mbingu, ziangalie ardhi, angalia majabali, bahari, mito. Yote haya si dalili ya kuwa kuna yule aliyeumba subhanahu wa ta'ala. Zote hizi. Sasa hivi ukoona nyayo kwenye jango, kisha mtu akakwambia haiwezekani hakupita mtu hapa. Si hii hapa alama yaonyesha mtu ampita, haiwezekani. Sasa haiwezekani yako nikupeleke wapi? Wewe mwenyewe ushasema haiwezekani, nikufanyie nini sasa? Ni kuwa wakataa kitu ambacho haiwezekani kukatalika. Na ujinga si dalili. Eleweni hii pointi muhimu sana. Ujinga si dalili. Dalili ni elimu. Wallahu almusta'an. Mshairi yasema wa fi kulli shay'in lahu aya. Katika kila kitu alichokiumba Allah ni ishara Allah amewaekea. Na Allah hili jambo mara nyingi atukumbusha katika kitabu, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Yani hukai wewe ukaangalia ukapata ibra Kwa hivi viumbe vikubwa vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, mbingu, majabali, ardhi namna ilivyo. Fa subhanallah, hizi zote asema lahu aya tadullu ala annahu alwahid, zote ni dalili ya wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja anayestahili kupelekewa ibada subhanahu wa ta'ala. ولهذا عقب هذا الدعاء بقوله ربنا ورب كل شيء، ربنا ورب كل شيء. وهذا تعميم بعد تخصيص. Kule mwanzo amehusisha, akataja mbingu, akataja ardhi, akataja arshi. Sasa akafanya ta'mim, akaeneza zaidi. Pale ilikuwa takhsis, sasa akaeneza zaidi, rabbana wa rabba kulli shay. Isije mtu akafikiria ni mbingu na ardhi na arshi peke yake, la, bali na kila kitu pia. Lialla yudhanna anna al-amra mukhtassun bima dhukira, isije mtu akadhania kuwa hili jambo la kuwa yeye ni Mola mlezi ni wa vile vilivyotajwa peke yake, la, bali ni Mola mlezi wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Khalaqa fahada. Kama kuna ishara za kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni muumba na aumba viumbe ajabu sana, tizama aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale Musa, Firaun alipotaka kuelezwa ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, qala faman rabbuka ya Musa. Musa akamjibu rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Hii aya mtu aweza kuisoma tu, a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wallahi kama mtu yazingatia haya maneno, Musa amemjibu kila kitu Firaun. Mola wangu mimi mlezi ni yule ambaye amekipa kila kiumbe maumbile yake vile alivyo, kisha akakiongoza kile kiumbe kwa maslahi yake. Nini maana yake? Nitakupa mfano. Kwa mfano mnyama simba, nyote mmfahamu, tuko Afrika hapa, nyote mmfahamu simba. Simba chakula chake nini? Yuala nini? Nyama, sio? Tuseme kwa mfano leo simba akazaliwa, sasa hivi akazaliwa, ukapewa wewe kama paka umfuge nyumbani, si wako watu wafuge nyumbani. Sasa wewe huyu atakaumfuge tofauti. Huyu akizaliwa tu anza kumpa maziwa, kisha muandalie nyasi, sio fahamu? Mpe maziwa, kisha kuwa iweza kula, anza kumpa nyasi, kamkatie miembe, kamkatie kama vile mbuzi unavyomfanya, atakula. Nikuulize, nani anamfundisha huyu kuwa nyasi si chakula chake? Na wewe ulimchukua kwa wazazi wake akiwa mdogo kabisa. Nani aliyemfundisha kuwa kazi yake yeye wala nyama, chakula chake nyama? Nani anamfundisha? Ushawahi kufikiria hivyo? Hivi ushaona wewe mbuzi amekaa wala nyama choma? Mbuzi? La wallah, hata ukamfuga nyumbani kwako, ndani ya nyumba, nzaliwa tu ukamfuga ndani ya nyumba, si mimi ndo namlea, nitamfanya vile ninavyotaka. Haya, endelea. Amnyonyeshe wewe chupa ana maziwa, si yeye kama mzazi wake, sio? Endelea. Kisha akikuwa, badala ya nyasi amchomea nyama, yuampa, atakula. Hali nani aliyemfundisha? Ushawahi kujiuliza hilo? La, a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Hahitaji kufundishwa huyu, Allah subhanahu wa ta'ala ashamuelekeza katika maslaha yake bila kwenda shule wala kwenda wapi. Bali kuna wanyama waweza kufanya kitu ambacho binadamu hajawahi kufikiria kama kina manufaa naye. Na wale ambao waona hizi documentaries, wale wanaotengeneza kufar, pengine wanaotengeneza hata hawaamini uwepo wa Allah kama wanavyodai wao, lakini akili yao ni ndogo sana, wafanya mambo makubwa ambao watakana wao ndo wafaidike mwanzo. Lakini wewe tizama, waweza kuona kwa mfano nyuki, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyo, waweza kusema wamkwenda kusoma mahali ilmu, namna wanavyojipanga na nini, sijui kunaona jeshi, sijui kuna nani, huu kazi yake kufanya hivi, huu kazi yake hivi. Nani aliyepanga yote? Ama mdudu chungu, wakajipanga wale, hawa kazi yao ni hii, hawa kazi yao ni nani awafundisha yote? Walikwenda wapi?
Na kuna mijitu, yani binadamu na hamtii kiongozi wake. Binadamu wengine akili ndogo ashindwa na chungu. Nani aliwaelimisha? Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqus samawati wal ard. Kwa yeye ndiyo Mola mlezi wa viumbe vyote aliyeviumba. Lakini wengi katika watu hawazingatii katika kile wanachokiona. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, tizameni ufalme wa mbingu na ardhi. Hamtizami kwa jicho la ibra mkazingatia haya aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qawluhu rabbal arshil azim fihi dalalatun ala 'azamati al-arsh. Hapa kuna dalili ya kuwa arshi ni kiumbe kikubwa sana, kikubwa sana. Wa annahu a'zamu al-makhluqat, hakuna kiumbe alichokiumba Allah kikubwa kama arshi. Na kuna viumbe wakubwa amewaumba Allah. Kwa mfano mbingu hizi tunazoziona juu yetu, angalia ukubwa wa mbingu hii, ardhi ambayo sisi tuishi, angalia ukubwa wa hii ardhi. Lakini hicho kiumbe kinachoitwa arshi ni kikubwa sana. Qala waqad jaa fi alhadith عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما الكرسي في العرش. Nyote msoma ayatul kursi. Allah subhanahu wa ta'ala sema wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Na tuliwahi kusoma nyuma huko katika mojawapo wa darasa tafsiri ya ayatul kursi tulipokuwa tuzungumzia adhkar as-sabah wal masa. Allah sema wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursi kikiti ukubwa wake umeenea mbingu na ardhi. Bimaana mbingu na ardhi si chochote katika kursi. Yataka uelewe kuwa hii kursi sio arsh. Arsh ni kitu kingine na kursi ni kitu kingine. Sasa hivi vitu viwili hivi sisi tushafahamu katika ayatul kursi kuwa kursi imeenea ukubwa wake mbingu na ardhi. Lakini sasa hii kursi iliyosifiwa na ukubwa huo ikipimishwa na arsh, asema mal kursiyu fil arshi illa ka halqatin min hadidin, mfano wake ni kama peni vile, coin ile ya chuma. Ulqiyat baina dhahri falatin min al-ardi, imetupwa katika jangwa kubwa la ardhi. Kama shilingi kwa mfano ichukue wewe, usiende kwenye jangwa, kwenye kabro zenu tu hapa itupe pale, utaiona. Sasa mfano wa arshi ukubwa wake, na hii kursi ambayo Allah ameisifu kuwa ukubwa wake umeenea mbingu na ardhi, kwenye arshi ni kama mfano wa kijichuma kidogo hivi, halqa kama coin hivi, imetupwa katika jangwa kubwa la ardhi. Yani kitu kidogo hivi. Hiyo arshi itakuwa na ukubwa gani? Sasa ukishafikia hapo ndio ufikirie yule aliyeumba atakuwa na ukubwa gani subhanahu wa ta'ala. Alafu ujifikirie wewe, waangalia chungu, wewe una chungu mdogo huyu, na wewe unaonekana vipi katika hii ardhi? Sisi ni nani? Tutachukua nafasi gani katika hii ardhi? Qala wa qawluhu faliq alhabbi wan nawa, mpasuaji wa mbegu na kokwa subhanahu wa ta'ala. Min alfalqi wa huwa ash-shaqqu, kule kupasua, ay alladhi yashuqqu habata at-ta'ami wa nawa at-tamri wa ghayrahu litakhruja al-ashjar waz-zuru', anayepasua tembe ya chakula kama maharagwe, mbahazi, zile huwa si miti ile, si ndio? Kuna tofauti baina ya mti ule mkubwa ule na ile mimea ile ambayo kama hii mbahazi, maharagwe nini. Sasa ile mbaazi na maharagwe ni hab, na nawa ni kama mfano wa mtende kiitwa kokwa. Ushaona? Na sahihi, alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani ukiwa wala tende, angalia ile konde vile ni ngumu. Tuseme unsahau ile konde ukaimenya hivi na jino lako, unasikia yale maumivu unayosikia? Oh, yaweza kwenda na jino kama jino lako si zuri hivyo, ngumu sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala apasua kutoka katika kokwa ile ya tende, ukatoka mtende ambao wakupa wewe tende.
Subhanallah, hii ni katika sifa yake, faliqul habbi wan nawa, ili itoke miti mikubwa, na hapa ndio katika hizi nawa, na ili itoke ile mimea midogo midogo ambayo ndio nini? Alhab. Fa inna an-nabatat imma ashjarun asluha an-nawa au zuru'un asluha madha? Alhab. Sababu miti iko aina mbili, imma ni ile mimea midogo midogo na imma ni miti mikubwa. Ile miti mikubwa asili yake ni kokwa, na miti midogo midogo asili yake nini? Ni tembe ile, kama maharagwe, kama ngano na nyinginezo. Wallahu subhanahu likamali qudratihi wa badi'i khalqihi huwa alladhi yaftahu hadha alhabba wan-nawa al-yabisa alladhi kalhajari la yanmu wa la yazidu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake mkubwa na uumbaji wake subhanahu wa ta'ala huifungua ile tembe ama kokwa ambayo imekauka, haikui. Tembe ya marago ukiweka mahali imekauka ya kuwa ya wakubwa kila siku iko vile vile, lakini ile ile tembe ya marago ukaitupa katika ardhi ambayo ina rutba, yatoka mmea pale ndani. A antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un, ni nyinyi ndio mliotoa ule mti kutoka pale ama ni sisi? Na hii pia ni katika alama na ishara za wazi za utukufu na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala mkubwa, na kuwa yeye ndiye anayestahiki kupelekewa ibada peke yake. Qala fayanfariju wa takhruju minhu az-zuru'u al-'azimatu wal-ashjaru al-kabira, upasuka ile kokwa ama tembe, katoka mmea pale ndani mkubwa au mti mkubwa. وفي هذا آية باهرة على كلام المبدع وعظمة الخالق سبحانه. Na hapa kuna aya ya wazi kabisa juu ya ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala muumba. Qala Allah ta'ala inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyit wa mukhriju al-mayyit min al-hayy dhalikum Allah fa anna tufakun. Ishara za wazi. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mpasuaji wa mbegu na kokwa, zikachipua na kutoka na kumea zile, na yeye ndiye anayetoa hai kutokamana na maiti na maiti kutokamana hai. Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala. Lakini wangapi katika watu wayazingatia hayo? Wangapi? Kuna watu waishi katika huu ulimwengu, subhanallah, mtu aishi hafikirii kabisa, yeye waishi tu, na Allah amempa akili ya kupambanua. وقوله في هذا الدعاء ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان فيه توسل إلى الله عز وجل بإنزاله لهذه الكتب العظيمة المشتملة على هداية الناس وفلاحهم وسعادتهم في الدنيا والآخرة. Hapa kuna kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuteremsha kwake hivi vitabu vitukufu ambavyo ndani yake vimebeba hidaya kwa watu, mwongozo kwa watu na kufaulu kwao hapa duniani na kesho akhira. وقد خص هذه الكتب الثلاثة, na Allah amehusisha hivi vitabu vitatu, liannaha a'zamu kutubin anzalaha Allah. Allah ameteremsha vitabu vingi, lakini hivi ndio vitabu vitukufu kabisa katika vile vitabu alivyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhakaraha muratabatan tartiban zamaniyan, na Mtume salama hapa amezitaja kwa orodha kama vilivyoshuka kwa zama zake. Fadhakara awalan at-Taurah التي أنزلت على موسى عليه السلام, mwanzo akataja Taurat ambayo ameteremshiwa Musa alayhi salatu wassalam. ثم الإنجيل الذي أنزل على عيسى عليه السلام, kisha Injil ambayo ameteremshiwa Isa alayhi salatu wassalam. ثم الفرقان وهو القرآن الكريم الذي أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم, kisha hii Qur'ani tukufu, kitabu ambacho Allah amemteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo kitabu ambacho sasa hivi chatumika. Ama Taurat na Injili wakati wake ushapita, sasa ni wakati wa Qur'an.
Kwa mtu aseme sasa kwa vile vitabu pia tuweza kufaidika navyo, hatuna haja, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashateremsha Qur'an ambao ndani yake ametuwekea sisi umma wa mwisho muongozo wa kutosha. Hakutupelekea kuhitajia sisi kufanya nini? Kuchukua Taurat kutengeneza udhu wetu kwa mfano, au tukutengeneza swala zetu kwa mfano. La, alhamdulillah. Kwa hivyo ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake Qur'an, na ndani yake kuna uongofu kwa wale wanaotaka uongofu. وفي هذا دلالة على أن الكتب من كلام الله. Na hii hadithi ni dalili ya wazi kuwa vitabu hivi ni maneno ya Allah ameyateremsha. Wa annaha munazzalatun min indihi subhanahu, na kuwa ni maneno yaliyoteremshwa kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annaha ghairu makhluqah, na kuwa hayakuumbwa maneno ya Allah, bali ni sifa katika sifa zake. Walihadha farraqa fi hadha ad-du'a bainaha, sababu hiyo tizama Allah subhanahu wa Mtume sallam amefarikisha katika hii dua baina ya viumbe na haya maneno aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fil makhluqati qala rabba wa faliqa, katika viumbe ametumia neno rabb na faliq. Wa fi kalamihi wa wahyi qala munzila, aliyeteremsha. Kwa hiyo maneno ya Allah hayakuumbwa. Wa fi hadha raddun ala ahli albid'i wal ahwa alladhina yaquluna inna kalam Allah makhluq. Na hapa kuna kuwarudi watu wa bid'a na wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, wanaodai kuwa maneno ya Allah yameumbwa, na ukweli ni kuwa ni maneno ya Allah yameteremshwa kutoka kwa Allah, na kuzungumza ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii fitna ilianza kuchacha sana katika zama za Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Na ukisoma katika tarikhi ya Imam Ahmad ibn Hanbal utakuta hili jambo lilichacha kiasi cha kuwa mpaka wakawa maulama wa ahli sunna wauawa, lazima waseme Qur'an imeumbwa. Akasimama Imam Ahmad rahimahullah vizuri kabisa katika hii mihna mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaleta faraja yake. Na ndio maana mpaka leo akitajwa Imam Ahmad husemwa kuwa ndio imamu ahli sunna. Si kwa kuwa Imam Shafi'i si imamu ahli sunna, la, wote ni imamu ahli sunna, lakini yeye amepewa sifa hii kwa nini? Kwa sababu alisimama katika mihna hii wakati wengine waliogopa. Namna alivyokuwa khalifa amechukuliwa na fikra za Mu'tazila. Mu'tazila hawa ambao waenda kwa kauli ya kuwa Qur'an ni makhluq, wakamkinaisha yule khalifa awe atawaua haswa wale wanaokataa kuwa Qur'an imeumbwa. Na kuna mengi yalijiri katika wakati ule. Miongoni mwa dalili ya kuwa Qur'an ni maneno ya Allah, ilifikia wakati mpaka wale Mu'tazila walikuwa karibu na khalifa, aletwa mwanachuoni wa ahli sunna, eti mmoja katika Mu'tazila aona yeye amcha Mungu sana kuliko ahli sunna, amuuliza yule mwanachuoni, utajibu nini wewe mbele ya Allah akikwambia kuwa kwa nini umeninasibishia mimi kuwa nazungumza? Sio mfahamu. Kwa nini uninasibishia mimi kuwa Qur'an ni maneno yangu mimi nazungumza? Yule bwana akamuona mzuka kweli, akamwambia si mtamwambia sasa hivi wazungumza na kusikia. Sio fahamu. Manake ataniambia vipi kwa nini umeninasibishia mimi sifa ya kuzungumza? Nitakuwa namsikia. Nitamwambia ha anta ya rabbi tatakallam. Hivi sasa ya Allah mimi nakusikia wewe wazungumza. Angalia amejitia kwenye kitanzi mwenyewe. Utasema nini wewe ukiulizwa? Anayeuliza hazungumzi. Ataniuliza vipi bila kuzungumza? Kwa hiyo pale pale siku hiyo ya kiyama mwambia nitamjibu Allah subhanahu wa ta'ala, nitasema ya Rabbi, sasa hivi wacha duniani, sasa hivi mimi nakusikia wazungumza, kwa nini nikanusha sifa hii? Fabuhita almubtadi' akawa hana hujja, kimya. Fa subhanallah, hii fitna walieneza wakaweza kumkinaisha al-Ma'mun al-Abbasi. Na al-Ma'mun alikuwa ni shaghufu wa ilmu, apenda ilmu. Katika kupenda kwake ilmu ikampelekea mahali mpaka akawa vitabu vya Yunan vya Wagiriki atakafasiriwe kwa lugha ya Kiarabu, naye ni khalifa. Na pale ndio kukachukuliwa itikadi hii chafu, sababu wale itikadi zao chafu kabisa za watu wa falsafa zikaingizwa, ndio wakaja hawa ahlul bid'ah wakafanya aliyofanya.
Mpaka akafa al-Ma'mun. Na al-Ma'mun hakuwahi kukutana na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Kisa maarufa kwa Imam Ahmad alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sababu alifatwa usiku wa kuamkia asubuhi ya kukutana na al-Ma'mun, na yeye amefungwa buruto kutoka Iraq, yani kutoka kule aliko mpaka aletwa, alikuwa Baghdad nafikiri, nani al-Ma'mun yuko pale, aletwa kwenye kasr ya khalifa. Akatoka bwana mmoja akamuona amefungwa usiku. Wewe ndio Imam Ahmad, wewe ndio wapelekwa khalifa eh? Wallahi nimemuona khalifa akitoa upanga wake akaapa, wallahi asiponijibu Imam Ahmad kuwa Qur'an ni makhluq, huu upanga hauregei bila kichwa chake, nitamkata kichwa. Na ndio ile dua maarufu, Imam Ahmad akaanguka chini kwa magoti akamwomba, ya Allah, huyu mja wako ameona upole wako akafanya, yani tajabbara ala awliyaik, afanya nini dhulma juu ya vipenzi vyako, imfikia hali kama hii. Akamuomba Allah, ya Rabbi usinikutanishe na huyu mtu. Wallahi ma tala alfajr illa wa u'lina annahu mat. Haikufika alfajiri imetangazwa al-Ma'mun mat, ashafariki. Akafa kabla ya kukutana na Imam Ahmad. Imam Ahmad akatiwa ndani. Ahlus Sunna walipata tabu chini ya duali za Ahlul Bid'ah. Hawa Ahlul Bid'ah nimeona, wacha tu nsiendelee mbele, lakini wallahi watu wabaya sana wakiwa wao ndio washika hatamu za uongozi. Na hivi ndivyo walivyowafanya wanaovyuoni wetu katika tarehe yote. Sheikhul Islam rahmatullahi alayhi amekufa ndani ya jela rahimahullah, ndani ya jela, afungwa akifungwa afungwa. Wallahi ukiangalia masail ambayo wayazungumza saa hii hata wao pia, subhanallah, kuna masail yani ya ajabu, masala ya kiilmu waletwa mbele ya Sheikhul Islam, yeye watu wa hujja, yuwashinda kihujja, funga. Si ni ilmu hii? Mambo ya talaq, mambo ya sifati Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni mambo ya ilmu. Yawaje tena mkanifunga mimi kwa sababu mmewashinda kihoja? Na sababu ya kumfunga hakuna sababu nyingine isipokuwa hoja zake zilikuwa hawawezi kusimama. Lakini wako wapi wale waliokuwa wakimtilia fitina kwa khalifa, akimfunga, akifanywa? Wako wapi leo? Mwasikia watajika? Hawatajiki isipokuwa kwa walikuwa watu. Lakini Sheikhul Islam atatajwa biidhnillahi ta'ala katika kila kikao cha ilmu atajwa. Angalia Allah alivyomnyanyua, akafia jela. Hawa ahlul bid'ah. Na nenda nyuma katika tarehe uone namna gani ahlul bid'ah wakishika wao hatamu za uongozi wanavyowatesa ahlus sunna kwa ajili ya masaili ya kiilmu. Turudi hapa. Qala thumma qala ba'da dhikrihi lihadhihi alwasail alazima, baada ya kutaja hizi tawassulat na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, akasema a'udhu bika min sharri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha. وهذا شروع في ذكر رغبة الإنسان وحاجته ومطلوبه من ربه سبحانه. Hapa ndiyo yuanza kutaja yale anayoyataka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana dua yake yaanza hapo. Na hapa tufundisha Mtume sallam uslub wa kuomba dua, kwa usiende moja kwa moja katika dua, mwanzo jikaribishe na Allah kwa kutaja majina yake na sifa zake. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Wa qawluhu a'udhu bika ay altaji'u wa a'tasimu bika wa ahtami bijanabika, naegemea kwako, nataka ulinzi wako, najihami kwa upande wako ya Allah, nakimbilia kwako. Min sharri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha, kutokamana na shari ya kila kiumbe ambacho wewe ndiye unayekipeleka unavyotaka wewe. Fallahu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yudabbiru al-amr, yeye ndo anayepeleka ulimwengu wote, hakuna kiumbe isipokuwa kiko chini ya mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wadabbatu hiya kullu ma yadubbu ala al-ardi, dabba hapa yakusudiwa kila kinachotembea katika hii ardhi. Wa huwa yashmalu alladhi yamshi ala batnihi au ala rijlaini au ala arba', na hapa yaingia ndani yule anayetembea kwa tumbo lake, anayetembea kwa miguu miwili, wanaotembea kwa miguu minne. Qala Allah ta'ala wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Allah ameumba hivi viumbe vyote mnavyoviona hivi, vinyama vyote ameviumba na maji.
Faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba'a. Kuna wale wanaosota kwa kutembea kwa matumbo yao kama nani? Kama nyoka. Na kuna wale wanaotembea kwa miguu miwili kama binadamu, kuku, nani hawa na wanyama wengine. Kuna ndege hawatembea kwa miguu miwili. Kadhalika wale ambao watembea kwa miguu minne kama mbuzi, ng'ombe na wengineo. Yakhluqu Allahu ma yasha'u inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa qawluhu anta akhidhun binasiyatiha fihi dalalatun ala anna almakhluqati kullaha dakhilatun tahta qahrihi wa sultanihi. Hapa kuna dalili ya kuwa viumbe vyote vyaingia chini ya nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala na ufalme wake, hakuna kinachotoka. Fahuwa subhanahu akhidhun binawasiha, ni kama Allah ameshika sehemu zao za mbele, buruta katika vichwa. Nasiya ni sehemu ya mbele. Mtu akija ukiwa na nywele hivi akikukamata hizi nywele za mbele hivi akaziburuta kisawa sawa, utakwenda tu. Mfano kama hivyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala awapeleka viumbe vyote vile anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Qadirun 'alayha, ni mwenye uwezo juu yao. Yatasarrafu fiha kaifa yasha wa yahkumu fiha bima yurid. Allah apeleka viumbe vyake anavyotaka yeye, hukumu katika viumbe vyake anavyotaka yeye. Qala Allah ta'ala fima dhakarahu an Hud alayhi salam katika sura Hud, Allah subhanahu wa ta'ala akitaja kuhusu Hud asema inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, mimi nimemtegemea Allah Mola wangu mlezi na Mola wenu. Hud awaambia watu wake ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha, kwa hakuna kiumbe kinachotoka nje ya tasarufi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wote waenda chini ya mipango yake. Inna rabbi ala siratin mustaqim, Mola wangu yuko katika njia iliyonyooka, apeleka kila jambo namna inavyotakikana, kazi yake haikosei subhanahu wa ta'ala. Wanasiyatu muqaddamu ar-ra's, nasiya asli yake ni sehemu ya mbele ya kichwa. Thumma qala mutawassilan ila Allah subhanahu bibadhi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-'azima, kisha Mtume sallama hapa akawa yuwatawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwa Allah kwa baadhi ya majina mazuri na sifa tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'un. Allahumma antal awwal. Tayib, Allahumma antal awwal, awwal manake ni wa kwanza. Falaysa qablaka shay'un, hakuna kabla yako chochote, wewe ndiye wa kwanza. Wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, na wewe ndiye utakayebakia wa mwisho, hakuna baada yako chochote kitakachobakia. Subhanahu, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, na wewe ndiye wa dhahiri, hakuna juu yako chochote. Na hapa kuna kuthibitisha kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu subhanahu wa ta'ala, fi ithbat al-ulu lillah. Wa anta al-batin, na wewe ndiye wasiri, falaysa dunaka shay'un, hakuna yeyote ambaye aweza kumtambua vilivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuhituna bihi ilma, hakuna yeyote aweza kuzunguka ilmu yake kamtambua kikamilifu Allah subhanahu wa ta'ala, la isipokuwa kwa kadri ya vile alivyojieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. وفي هذا دلالة على أولية الله سبحانه وأنه قبل كل شيء. Hapa kuna dalili ya kuwa Allah ndiye wa mwanzo, hakuna kabla yake chochote. Wa abadiyatihi subhanahu wa baqaihi ba'da kulli shay, na kubakia milele kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna chochote kitakachobakia baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye peke yake. Wa uluwihi ala khalqihi wastiwaihi ala arshihi wa fawqiyatihi wa annahu adh-dhahiru alladhi la shay'a fawqahu. Na pia kuna kuthibitisha kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake, amelingana juu ya arshi yake, yuko juu. Kwa hiyo ndio adh-dhahir, hakuna chochote juu yake subhanahu wa ta'ala. Wa qurbihi subhanahu min khalqihi wa ihatatihi bihim, kadhalika kuwa karibu kwake Allah na waja wake, ilmu yake imewaenea waja wake wote. Wa annahu jalla wa ala al-batin alladhi la shay'a dunahu, na Allah ndiye msiri subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote pasi na yeye ambacho chaweza kumjua kikamilifu Allah subhanahu wa ta'ala.
ومدار هذه الأسماء الأربعة على بيان إحاطة الرب سبحانه. Ukiangalia vizuri haya majina yazunguka haya majina manne katika kubainisha kuenea Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu yake, ufalme wake, ukubwa wake, kuenea kila kitu. Wa hiya ihatatani zamaniya wa makaniya. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amezunguka katika aina mbili, zama na sehemu. Amma zamaniya faqad dalla alayha ismuhu al-awwal wal-akhir. Hii ndiyo zama, hakuna kabla yake chochote, hakuna baada yake kitakachobakia chochote. Wa amma al-makaniya faqad dalla alayha ismuhu adh-dhahir wal-batin. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni dhahir aliye juu kabisa, hakuna chochote juu yake, na ndiye al-batin ambaye ilmu yake imezunguka viumbe vyote, na wao hawana uwezo wa kumtambua vilivyo Mola wao subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kadri alivyojieleza. Hadha muqtada tafsir an-nabi sallallahu alayhi wasallam wala tafsira akmal min tafsirihi. Ndio muqtada tafsiri, amefasiri mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, antal awwalu falaysa qablaka shay'un, mwenyewe amfasiri. Nyi muone tafsiri ya Mtume sallam, pia ahlul bid'ah wamekhalifu hii, pia wamekhalifu. Ikiwa waamini kweli hapa Mtume sallam amesema wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, waamini ahlul bid'ah kwa Allah iko juu, na haya maneno ya Mtume sallam yako wazi kabisa, ila hawaliamini wao, na wana shubuhat wahia jiddan. Na mara nyingi hizi shubuhat kama hizi utaziona akizungumza bwana mmoja aitwa Ali al-Jufri. Penda sana nakutana na kijana, sijui vijana wakuta wapi hao. Yeye kila siku ana story, nakutana na kijana alivyoniona baada ya muhadhara kaniambia bayin lana aqidatak. Wewe upata vijana wajielewielewi, ngoja upate kijana anayejielewa. Si kweli mwanzo. Mara nyingi ni muongo muongo tu, visa vitunga ka hawaaminiki mwanzo wa makhurafi mpaka athibitishe kweli. Guilty until proven innocent. Hawa makhurafi kabisa si watu wa kuaminiwa katika dini ya Allah, wana urongo mwingi sana. Na huyu imethubutu kwake yeye mara nyingi apenda kunasibisha. Hata Ibn Taymiyyah gala al-kalam dhe wapi hakuna. Wa fil hadith, ukiangalia hadithi hiyo haiko kwenye Bukhari wala Muslim, ya laflif bas. Mmemsikia kuna clip moja eti akamwelezea yule kijana mpaka akakinai kuwa Allah hayuko mahali. Wewe ndio usiyejua yuko wapi. Lakini ahli sunna wafahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala isma rabbikal a'la. Bali nitakata haraka tu ya mazungumzo. Yoyote anaitakidi kuwa Allah hayuko juu, itikadi yake ni sawa na Firaun. Na yoyote anaitakidi kuwa Allah yuko juu, itikadi yake ni sawa na Musa. Kwa ushahidi gani? Shauri yako usije ukawa mtu wa Firaun. Sikiliza makini. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. Hii aya iangalie makini. Firaun kwa kibri alichokuwa nacho na hawezi kufanya, mwambia Haman amjengee jumba refu ili apate kupata njia za kuelekea wapi? Juu, asbab as-samawati. Kwa nini ataka kwenda kule juu? Asema fa'attali'a ila ilahi Musa, nataka kwenda mimi nikamuone Mungu wa Musa kule juu. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, na mimi nina hakika huyu Musa ni muongo, hakuna Mungu kule juu. Maana yake nini? Musa amwambia Mungu kwa wapi? Mungu wake yuko juu, ambaye Allah yuko juu. Sasa Firaun ataka kwenda yeye akaangalie, maana yake asema uongo, muongo. Na sisi Ahlus Sunna tuwaambia nyinyi makhurafi Allah yuko juu, handeni mkatungulie kama Firaun mwenzenu. Itikadi hii ya Firaun hii si itikadi ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. I'tiqadun fir'auniyun, si i'tiqadun musawiyun. Ambaye atakaya Musa, Musa alimwambia Firaun Allah yuko juu. Ambaye atakaya Firaun, wa inni la adhunnuhu kadhiba, mimi naona yule muongo yule, Allah hayuko juu. Chagua basi. Dalili ziko nyingi katika Qur'an, mpaka Ibn Qayyim anasema wataka dalili 1000 tutawaletea.
Kwa Allah yuko juu. Msiende mbali jamani. Mtoto yoyote duniani hata umpige makofi pia hatakwambia yuko juu. Hakuna mtoto yoyote akizaliwa, ona ule wasinzia yule mwanao yasinzia. Unaitwa nani wewe? Huyo hapo anategemea. Huyo nyuma huyo. Waitwa nani habibi? Ha? Abdurrahman. Wajua anasema nini sasa hivi? Hajui, asinzia. Ha, kwa vile hajui sasa nitamuuliza yeye. Sije mkasema lakini ankusikia ukisema, yule hata hajui nazungumza, alikuwa nlala. Allah yuko wapi Abdurrahman? Sikusikii, geuka hivi. Yuko wapi? Hemu ishiria sioni. Simama nikuone, maana ulikuwa unalala wewe, usilale. Yuko wapi? Onyesha na mkono. Yuko juu, nani anakuambia? Unasikia kusema? Alikuwa yuwalala yule. Hakuna mtoto duniani atasema Allah yuko kile isipokuwa Aljufri jitu zima na wenzake. Wale ndio watasema hivyo. Lakini hakuna. Mimi nakuhakikishia leo ukienda nyumbani kama una mtoto nenda kamuulize. Hii ni fitra. Allah amemuumba mwanadamu yuwajua kuwa Mola wake yuko juu. Fitrat Allah allati fatara an-nas alayha. Mwataka kwenda kinyume na fitra jamani? Mwataka dalili gani hizo? Fa bi ayi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. Ikiwa maneno ya Allah hamkutosheleka nao, maneno ya Mtume sallam pia, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa ala ta'manuni wa ana aminu man fis samaa yatini khabaru as-samaa sabahan wa masaan, au kama qala alayhi salatu wassalam. Alafu mwatupigia kelele ikifika 27 Rajabu, basi Mtume sallam leo ndo kwenda, si tarehe hiyo, lakini wao sema leo kwenda Isra Mi'raj. Yeye alikwenda wapi? Hatuambieni. Akaenda mpaka akafika mbingu ya saba, kisha kule kumbe mwajua Allah yuko wapi eh? Yuko juu, si ndio? Alafu hawa kuna mmoja namsikia kwenye redio azungumza, asema yanzilu rabbuna ila samai dunya fi thuluth al-layl al-akhir, kwenye redio moja kikhurafi mwajua. Nasikiliza, mimi sina bahati, nikiwasha nasikia mambo kama haya. Mwenyewe sisikilize, lakini nikiwasha nasikia vituko kama hivi. Akaanza kusema kuwa Allah yuwashuka kwenye mbingu ya kwanza, kisha yuwasema hal min mustaghfirin faaghfir la, hal min kadha, hal min sa'ilin fa'utiyahu. Nyote mmefahamu hadithi sahih, hakuna mtu anashaka nayo. Bwana mmoja akampigia simu bwana mwenzake, akamwambia ustadh, kidogo nitakukosoa, naona wewe wasema Allah ndiye anayeshuka. Nimesema hivyo, ni fitra, hukutaka wewe, imekuja yenyewe, sikutaka kwako, sio nifahamu. Yani ni fitra Allah amemjalia akasema basi ninakosea, nilikuwa namaanisha ni rehma, rehma zake ndo zashuka. Sasa rehma zasema man yasaluni fa'utiyahu, tukubali ni rehma. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahmatullahi alayhi, kuna clip azungumza vizuri, asema tukubali ni rehma zinshuka. Haya zinshuka kutoka kwa na tukubali ni rehma ndo zinshuka, zinshuka kutoka kwa nani? Utakuwa bubu wewe. Wallahi dalili zitakufunga, huwezi kukimbia Sheikh. Kubali Allah yuko juu, khalas alhamdulillah. Mtume sallam kwa ishara, leo mtu anaweza kuambia ukimwona mtu anyosha kidole Allah yuko atakakata kidole chake, basi nyinyi mngemkata Mtume sallam. Hamna heshima nyinyi. Katika hajjatul wadaa Mtume sallam auliza masahaba, hal ballaghtu, nimefikisha? Masahaba waitikia kuwa ndiyo ya Rasulullah, tushuhudia kuwa umefikisha ujumbe kikamilifu, hukupunguza kitu. Fakana yushiru biusbu'ihi ila as-samaa, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, ya Rabbi shuhudia, wamekubali kwa mimi nawafikishia ujumbe, sijaficha chochote, kila kitu nimefikisha. Allahumma fashhad. Sijui baada ya hivi kuna dalili gani tena wataka hawa, lakini ikiwa ni adilla ziko wazi kabisa, labda ukimbie, sijui utakimbia wapi. Amintum man fi sama. Sawa. Wa qawluhu iqdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri huwa su'alu Allah tabaraka wa ta'ala wa talabu minhu subhanahu ba'da tilka at-tawassulat. Hapa ndio wamuomba sasa Allah subhanahu baada ya kutawassal kwake kwa yote aliyotawassal huko nyuma, wamuomba. Wa qawluhu iqdi 'anna ad-dayna, Ay addi anna huquq Allah wa huquq al-ibad min jami' al-anwa'. Na leo watu waishi katika mabiashara yao, labda wana madeni, ana haki ya mtu. Hii dua ni muhimu sana, wamuomba Allah akuwezeshe uweze kutekeleza haki ya Allah, kwa sababu ni deni. Kadhalika haki za viumbe wa Allah uzifikishe. Na Allah ukimuomba kwa ukweli, wallahi atakufanyia kile unachomuomba. Iqdi anna ad-dayna, ay addi anna huquq Allah wa huquq al-ibad min jami' al-anwa'. Aina yote ya haki za watu Allah tuwezeshe tulipe. Wa fi hadha tabarri al-insan min al-hawl wal-quwwa. Na hapa ni kama mwanadamu ajitenga kabisa na nguvu na uwezo, kuwa uwezo wote ni wa nani? Allah, na nguvu zote zake. Wa annahu la hawla wala quwwata lahu illa billahi al-azim. Wa qawluhu wa aghnina min al-faqri wal-ghina huwa adamu al-haja. Ghina ni mtu kutosheleka, kutohitaji. Wal-faqr khulu dhati al-yad, ni mtu kuwa hana kitu katika mkono wake, hana kitu. Wal-faqiru huwa man wajada ba'd kifayatihi, faqir ni yule ambaye yupata baadhi ya kile anachokihitaji, au lam yajid shay'an aslan, na wengine hapati kitu kabisa, hana kitu, faqir. Na mtu asituambie kuwa jambo la ufakiri ni jambo zuri. Mtume sana masinge muomba Allah muondolee jambo hili. Na mtu akaja kufanya hapa, lakini ufakiri kitu kizuri. Mtume sallam amuomba Allah amuondolee ufakiri. Na hivi ndivyo inavyotakana Muislamu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee ufakiri. Na mtu akasema kuwa kuna uwezo, lakini kule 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 kuwa na uwezo kule, mara ngapi Allah asema bi amwalikum wa anfusikum, kama una uwezo bi amwalikum itakuwa wapi? Kwa hiyo hii dini yatuhimiza sisi kufanya kazi, kukusanya mali, alafu mtu akaipeleka katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala itamridhisha. Kuna wengine waelewa vibaya, waona kama mbe Uislamu kuambia wewe tupa tupa tu. Fanya kazi, kusanya mali, kisha itumie katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala itamridhisha. Hukukatazwa hilo, bali watakikana umuombe Allah hii dua asikupe mtihani wa ufakiri. Mtihani wa ufakiri ni mtihani mkubwa. Kuna watu watoka katika dini zao waliyadhu billah kwa sababu ya faqr. Mtu hana njia, kwa sababu ampata njia kupitia kafiri, basi amfuate. Kuna mmoja mmeona klipu bwana, nasikia alikuwa mwalimu tena katika skuli ya watu wa sunna, ati mtoto wangu huyu mmoja namuita Khamenei, na yule namuita Khomeini, na yule sijui namuita nani. Ati nyinyi mlisikia Khamenei hapa kwetu dini, utaitwa Khamenei wewe? Wallahi ulisikia lini ati mtu aitwa Khomeini? Ulisikia lini wewe huku kwetu mtu aitwa Khomeini? Ili jina la kwetu. Lakini angalia ufakiri shekh, wamfanya mtu akubali mpaka kufa, na si majina yake, labda kwenye ile video tu ili aonyeshe kuwa eti ankuamshia kwa sababu ile misaada inayokuja. Faqr, wallahi muombe sana Allah asikujalie. Faqr ni kitu kimoja hatari sana, ikiwa huna subra aswa, subhanallah. Kwa muombe Allah hii dua, si kuwa akufanye tajiri, akutosheleze kwa kadri ya vile ambao wewe utatosheleka. Alhamdulillah, hii ni neema. Qala wa min almalumi anna ad-dayn wal-faqra kilahuma hammun adhim, yajulikana kuwa madeni na ufakiri vyote viwili ni vitu vyatia dhiki kubwa sana katika moyo wa mtu. Hivi vitu viwili vyatia dhiki. Qad yuarriqu al-insana wa yamna'uhu min an-nawm, huenda vitu hivi vikamkeshesha mtu akesha, vyamzuia usingizi haumjilii. Fa idha laja al-'abdu ila Allah wa talaba minhu subhanahu maddahu wa 'aunahu mutawassilan ilayhi bitilka at-tawassulat al-'azima fa inna nafsahu 'inda'idhin taskunu wa tatma'innu. Mja akiomba hii dua na yeye ana madeni ama labda ana ufakiri, tayari ile dua tukuiomba Allah yompa utulivu katika moyo wake, pata utulivu. Qala wa qalbuhu yartahu wa yahda, nafsi yake yatulizana na moyo wake wapata utulivu. Li'annahu wakkala amrahu ila man biyadihi azimmati al-umur wa maqalid as-samawati wal ard. Kwa nini apata utulivu? Kwa sababu ikiwa ni madeni, ikiwa ni ufakiri, mimi bwana jambo langu nimemwegemezea nalo nani? Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye atanisimamia hili jambo langu.
Sasa ule moyo wapata nini? Alhamdulillah bwana, si juu yangu, juu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe ataona vile atakavyonipa njia ya kuyatekeleza haya. Qala walajaa ila man amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Angalia, ameegemea kwa yule ambaye amri yake akitaka jambo aliambia kun, pale pale likawa kama anavyotaka. Wa kaifa la yatma'innu alqalbu waqad ta'allaqa biman hadha sha'nuhu, vipi moyo hautapata utulivu wakati umefungamana na huyu ambaye hizi ndiyo sifa zake subhanahu wa ta'ala. Bana mambo yake bana kun fayakun bana kabisa. Wallahi alazim ya akhi, kuna watu hawakutarajia kufungukiwa katika mambo yao ya dunia na mambo yao ya dini kwa dua tu amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Asubuhi mtu anamka hana kitu, jioni anajitenda kubwa huyo, tena ndani yake hakuna wizi, hakuna riba, hakuna lolote. Allah amempa, anamfungulia nini? Kumbe kuna dua alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia, na iwe ni khairi kwake. Kwa muombe Allah. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kwa muombe, na maadamu wamuomba yule ambaye ana sifa hizi, moyo wako kuwa baridi. Usiombe alafu huko sijui nitapata hii, upati. Ikiwa una shaka shaka, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Wamuomba Allah ukiwa na yaqini ndani ya nafsi yako kuwa Allah hili kwani una lipi kubwa wewe? Lipi kubwa litamshinda Allah subhanahu wa ta'ala? Lipi? Lakini hili hakuna kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yote ni madogo tu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni dua adhimu ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, yapendekezwa kwa Muislamu kushikamana nayo kabla ya kulala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.